Kwao. Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini Tanzania TPA inatarajia kufunga kamera 400 za CCTV pamoja na mashine tatu za utambuzi wa mizigo ikiwa ni mojawapo ya kuimarisha ulinzi katika bandari ya Dar es Salaam. Zaidi tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Awadhi Masawe amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi hundi ya shilingi milioni 2 kwa taasisi ya Habari Development Association ili kuandaa mafunzo kuwawezesha waandishi wa habari kujenga weledi wa kufanya tafiti na kuandika habari za kupambana na ujangili. Amesema bandari ya Dar es Salaam ni sehemu ya mpaka wa taifa, hivyo lazima TPA iunge mkono kuelimisha jamii. Bila kufanya hivyo hakutakuwa na utalii na kulikosesha taifa mapato.
Hasa swala la msingi la ujangili wa mali asili zetu ambalo kwa kweli ni jambo ambalo linahitaji kupingwa kwa kauli kubwa, kwa sauti kubwa. Kama mnavyofahamu, bandari yetu inapitisha mizigo mingi. Kwa hiyo tuna mikakati mingi. Moja, tunakamilisha mradi wetu mkubwa wa ulinzi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA.
Mkurugenzi wa Habari Development Association Bwana Kunze Mswanyama amesema waandishi wa habari wanahitaji kujenga weledi zaidi wa kupambana na ujangili wa rasilimali za nchi ili taifa liweze kunufaika nazo.
Hii sio ya waandishi wa habari tu wachache tulioko hapa, isipokuwa ni ya watu wote, Watanzania wote. Nchi ya Tanzania inajengwa na Watanzania wenyewe, na Tanzania hii once maliasili zilizokuwa zimepotea, hakuna tena pato la taifa ambalo linaweza kuongezeka kutokana na utalii.
Taasisi hiyo inaundwa na waandishi wa habari wanaoandika habari za kupambana na ujangili na rasilimali katika mbuga mbalimbali zikiwemo za Saadani, Serengeti, Mikumi na Selous. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.